Ni mzabuni wa Simba wa vifaa vya michezo, sawa? Sio mwekezaji wa Simba, ni mzabuni wa Simba wa vifaa vya michezo. Katika mkataba wake ule anasema kila mwaka atatoa 1 billion kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa Simba, na kama Simba itaonekana kwamba ujenzi huo hauna mwafaka mzuri, itakaa naye kukubaliana jinsi ya kupanga hilo lifanyike, lifanyikeje. Ndio mkataba unavyosema. Kwa hiyo kila mwaka anatoa 1 billion kwa ajili ya ujenzi wa uwanja kwa miaka 5, maana yake bilioni ngapi? 5. Yeye ni mzabuni, sio mwekezaji. Kwa hiyo pesa tutakaa naye, tutaona plani yake ambayo anakuja nayo, tutasema sasa hiyo 5 bilioni kuliko kujenga kiwanja cha watu 8,000, bora tutafute na pesa zingine tujenge pengine kiwanja kikubwa zaidi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tutakaa tuwazungumza naye jinsi ya kufanya. Sasa watu wameanza kufikiri kwamba kuna ugomvi. Hakuna ugomvi wowote. Hakuna ugomvi wowote hata kidogo. Sawa jamani? Haya.
Tumalize malize nzuri.
Katiba simalize, kuna katiba mpya. Katiba mpya sasa hivi kuna kamati maalum ambayo imeundwa kati ya mwekezaji na trustees. Wanapitia kitu kinaitwa shareholders agreement, makubaliano mapya. Wakishamaliza hiyo shareholders agreement, kuna mabadiliko ambayo yalifanyika kwenye katiba yanaenda sasa kuingizwa kwenye kampuni kule. Kwa mfano, mbia wa kampuni kule alikuwa ni Simba Holding, sasa imebadilika ni trustees wenyewe. Kwa hiyo itatolewa Simba Holding, ataingia trustees, na mengine yote ambayo yatatokea ndani ya shareholders agreement yataenda kubadilishwa kule BRELA ili yasomeke vizuri. Kwa hiyo tunasubiri hiyo kamati imalize kazi yake, kumaliza shareholders agreement, twende tubadilishe kule BRELA, kampuni ziwe sawa na mambo yanaendelea. Mimi mpaka sasa sioni sababu ya kuongeza wachezaji wa kigeni. Sioni sababu. Naona 12 wanatosha, na hata huyu wanatafuta kupitia sijui milango ya pembeni ya nini, hii ifungwe kabisa. Hamna sababu hata moja. Kama unaweza kupata wachezaji 12 wa kigeni wazuri, wanatosha kabisa kuchallenge ubingwa wa Afrika, na tunakaribia huko. Tunakaribia huko kabisa. Kwa hiyo sioni sababu ya kuongeza wachezaji wa kigeni, ila pia sioni sababu ya kupunguza, kwa sababu inaleta ushindani mzuri. Unakuta katika wanaanza 11, kuna 4, 5 mpaka 6 wanapenya wa Tanzania, na they have to raise their level ili kuwaweka foreigner nje. Kwa hiyo msichukie sana foreigner akikaa nje, ni kwamba mzao amefanya nini? Ame raise the standard, anamweka nje foreigner. Foreigner sio na automatic. Mtu asicheze kwa ajili ya kopi ya passport, acheze kwenye uwezo wa uwanjani. Ndio uzuri wa kuwa na wachezaji 12.